DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Imekwisha timia saa 12 kamili za jioni huko Afrika Mashariki na hapa Ujerumani ni saa 10 kamili. Ni matangazo ya jioni, msikilizaji, habari, uchambuzi na makala. Mimi ni Lilian Mtono, karibu sana.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeishtumu Israel kwa kutumia njaa kama silaha huko Gaza. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa ataja wasiwasi wake kufuatia kile alichokiita kutoweka kwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Urusi. Na leo ulimwengu unaadhimisha siku ya kimataifa ya wahamiaji. Habari kamili. Gaza. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeishtumu hii leo Israel kwa kutumia njaa kama silaha ya vita dhidi ya raia katika ukanda wa Gaza, jambo ambalo limesema ni uhalifu wa kivita. Human Rights Watch inadai kuwa vikosi vya Israel vilikuwa vinazuia kwa makusudi usambazaji wa misaada ya kibinadamu kama vile chakula, maji na mafuta. Shirika hilo limesisitiza kuwa vitendo hivyo ni sehemu ya sera iliyochochewa na kuidhinishwa na maafisa wa ngazi za juu wa Israel na kuakisi nia ya kuwaua raia kwa njaa kwa kutumia hilo kama mfumo wa kivita. Israel haijazungumzia chochote kuhusu ripoti hiyo ya Human Rights Watch, lakini daima imekuwa ikikanusha kuwalenga raia katika vita vyake dhidi ya kundi la Hamas. Baadaye leo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kuipigia kura azimio jipya la kutaka kusitishwa haraka kwa mapigano huko Gaza. Geneva. Mtaalamu wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa amesema hii leo kuwa kitendo cha kutoweka kwa kulazimishwa kwa kiongozi wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny ni jambo la kutisha, huku akiitaka Moscow kumwachilia mara moja. Mariana Katsarova, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa anayehusika na haki za binadamu nchini Urusi, amesema na wasiwasi mkubwa kwamba mamlaka ya nchi hiyo haitofichua aliko mpinzani huyo. Mawakili wa mkosoaji huyo wa serikali ya Moscow hawakuweza kukutana naye tangu Desemba 6 na Navalny hakuonekana mahakamani wakati kesi yake ilipopangwa kusikilizwa Ijumaa iliyopita. Navalny mwenye umri wa miaka 47 alihukumiwa mapema mwaka huu miaka 19 jela kwa mashitaka ya kujihusisha na vitendo vya itikadi kali. Tunis. Leo ulimwengu unaadhimisha siku ya kimataifa ya wahamiaji na kauli mbiu ya mwaka huu inasema chukua hatua leo kwa ajili ya mustakabali mwema kwa wote, boresha ustawi wa wahamiaji ili uhamiaji uwe wenye tija. Siku hii inamulika faida ya wahamiaji kwa nchi walikohamia na zile walikotoka. Leo hii shirika la kimataifa la kupambana na mateso limesema wahamiaji na wakimbizi wanakumbwa na vurugu za kitaasisi nchini Tunisia pale wanapojaribu kuingia barani Ulaya. Miongoni mwa madhila wanayokutana nayo ni kukamatwa kiholela, kuhamishwa kwa mabavu na kufurushwa hadi kati ya mipaka ya Libya na Algeria. Takriban wahamiaji 70,000 walinaswa mwaka huu walipokuwa wakijaribu kuvuka kutoka Tunisia kwenda Italia, ikiwa ni zaidi ya mara mbili ya idadi ya mwaka jana. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Cairo. Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri, ambaye ameitawala nchi hiyo kwa miaka 9, ameshinda muhula watatu wa miaka 6 madarakani. Hayo yameelezwa leo na mkuu wa tume ya uchaguzi Hazem Badawi, ambaye amesema kuwa El-Sisi amepata ushindi wa asilimia 89.6 ya kura. Tume hiyo imeendelea kuwa waliojitokeza kupiga kura walifikia asilimia 66.8 kwa jumla ya watu milioni 67 waliojiandikisha. Hata hivyo, El-Sisi alichuana na wapinzani watatu ambao si maarufu sana nchini Misri. Moscow. Urusi imepongeza hii leo ushindi wa chama cha rais wa Serbia katika uchaguzi wa bunge. Serbia na Urusi zina uhusiano wa karibu na wa kihistoria, na serikali ya Belgrade haikujiunga na vikwazo vya kimataifa dhidi ya Moscow baada ya kuishambulia Ukraine.
Rais Alexander Vucic wa Serbia amedai kuwa chama chake cha Serbian Progressive Party SNS kimepata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa bunge uliofanyika jana Jumapili na hivyo kukiwezesha kusalia madarakani katika nchi hiyo ya Balkan. Vucic amesema baada ya karibu asilimia 76 ya kura kuhesabiwa watakuwa na wingi wa viti bungeni kwa kuwa na viti 127 kati ya 250. Matokeo rasmi yamepangwa kutangazwa leo jioni, lakini upinzani tayari wamesema kuwa udanganyifu umefanyika katika mchakato huo. Na hatimaye Nairobi, Kenya kwa kushirikiana na Tanzania na Uganda itakuwa mwenyeji wa michuano ya mataifa ya Afrika CHAN mnamo mwaka 2024. Hayo yameelezwa na Wallace Karia, mkuu wa baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, na ambaye pia ni rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.